Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Emma Mwashi, tokea Ukonga.
Umetoka wapi? Konga. Mapema sana, majira ya mchana umefika Benjamin, mechi saa 1. Kitu gani ambacho kimekushawishi kufika mapema?
Nimependa tu nifike mapema kwa sababu kutokana na usumbufu, hii ni mechi kubwa. Ili nikae mazingira mazuri, sipendi usumbufu.
Ushapata tiketi?
Tiketi ninayo
Okay. Sawa sawa.
na kadi ninayo. Kadi yangu iko wapi?
Sawa. Sawa.
Kadi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamida.
Wewe ni mwana ndani.
Mayele, Atiki
Na nani mwingine?
na nani mwingine?
Djigui Diarra.
Hamna Sudiala bwana.
Ni nani mwingine anashinda katika mabao matatu?
Yanga hatutabiriki mwanangu, Yanga hatutabiriki. Sisi wote visiki. Anaweza kafunga Mayele kama visiki, anafunga Clement. Wote mimi nawakubali wachezaji wangu wote wako vizuri. Siwezi kusema sijui nani nani, hawatabiriki. Hata yule kiongozi wetu msimamizi wa timu mwenyewe anaweza kaingia pale akafunga. Kwa hiyo hatuna nani yani.
Nani unamzungumzia nani?
Nani yule? B. Sio Msonda.
Nani?
Huyu nani? Tolu huyu ana ehe, Mwamnyeto huyu.
Mwamnyeto. Team captain. Story ni
Sana. Captain nikutana nani kipindi kafiwa kile nilikuwa na chat naye nikampa pole. Namba alinipa lakini
sasa ukutana na Mayele utamwambia nini leo kuhusiana na mechi ya leo?
Mayele nitamwambia tu afanye kazi. Kama ametuma kufanya kazi afanye kazi, apate mikumbo kama nataka kutetema tu. Yaani teteme. Tumemisi sana kutetema.
Sana kutetema.
Mimi sana kutetema. Sawa sawa. Na zawadi gani ukipata nafasi ya kumpatia zawadi, ambiwa mpe zawadi moja tu Mayele?
Kwa kuwa leo ni siku ya wamama, nikitaka nimpe zawadi. Sijajua, sina uwezo wa kumpa kitu chochote cha kusema nimpe zawadi kubwa zaidi. Zaidi nitamwambia hivi achague, lakini kisiwe kikubwa sana. Naweza nikampa ninachotaka mimi, lakini achague.
Sasa umezungumzia leo siku ya kina mama, kuna zawadi zinatolewa da Young Africans wamesema kuna zawadi wanatoa kwa ajili yenu. Unadhani zawadi gani kutoka Yanga utafurahi sana siku ya leo?
Hata jezi. Jezi tosha. Kadi ninayo, ningesema anipe kadi lakini jezi ninayo. Kadi jezi ninayo, nataka ningependa aniongezee jezi. Lakini sio kadi. Kadi hii hapa. Kadi ninazo zote.
Sawa sawa. Ikitokea leo mmefungwa leo. Jana Simba wameshinda kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kitu gani cha kwanza ambacho utakifanya? Yaani leo imetokea mmefungwa.
Mimi ni mwanachama halali kusema leo tukifungwa, yani tukifungwa hiyo ni kawaida tu. Ila mimi siwezi kuweka kwamba tufungwe. Mimi naamini tuna hata goli hizi mbili zinatosha. Lakini siwezi kusema eti nifungwe. Toka msimu hivi. Tunaondoka na furaha, sijarudi bila furaha. Kila siku nakuja sijarudi. Narudi kilaha. Mimi
Unawaambiaje sasa mashabiki ambao mpaka sasa hivi hususan wakina mama ambao wako nyumbani sana cheza pia siku ya mwanamke duniani?
naona waje tu uwanjani washerekee, tusherekee kwa pamoja. Leo kiingilio wa mama anasema bure, lakini nashangaa nafika hapa hao wanaanza kutuzingua. Sasa sijui shida nini. Wamesema mama bure, hata nimetoka kwenye gari nashuka saa hizi wamesema wakina mama bure. Nafika hapa wanasema twende Gwambina, Gwambina tunaijua. Hela sio kwamba hatuna, lakini wametoa ofa wakina mama bure. Nashangaa saa hizi tunafika hapa wamesimama, wao nendeni Gwambina. Gwambina nini? Ni unafiki au? Nataka nijue hilo bro.
Kitu gani unawaambia klabu yako? Wewe umesikia kwamba hapo unaingia free, afu
Sijajua, wache unafiki, wache unafiki. Kama ameamua tuingie bure, tuingie bure, lakini sasa tunafika hapa maneno mengi, mara nendeni Gwambina, Gwambina nini?
kwani hutaki kuchangia klabu?
Napenda kuchangia lakini sikasema. Hivi wewe ukisikia bure si unaenda bure? Lakini unafika mwisho wa siku unaanza kusema unataka hela, hela ya nini? Mimi nashangaa sana yani.
Neno kuelekea mchezo wa leo, una kitu gani neno la mwisho kuelekea mchezo wa leo kwa mashabiki wenzako wa Yanga?
Mchezo wa leo, yani mchezo wa leo naamini kwamba tu waingize hamasa za kutosha, wapige ngoma za kutosha, washangilie, tochi kwa kwenda mbele.
Na hamna kukaa.
Hamna kukaa, yani tochi zile tukifunga goli, yani full shangwe, tunazijua tochi za simu yani zisikate muda wote, zikae tuamlikie ili waone.
Yaani fulu shangwe kwa Mkapa.
Na wewe neno la mwisho la kuambia wananchi wenzako ni lipi?
Mimi nakwambia hamna kukaa leo. Yaani leo ni fulu shangwe, hii siku tunasherehekea sana na ushindi upo, mabao matatu.
Sasa mbona hiki ukipulizi?
Hata mawili.
Eh?
Hiki. Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.